Asante sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Honest moja kwa moja pia basi kutoka Dar es Salaam. Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa aina maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga. Sisi tupo kama tupo, lakini ndio hivyo tena, tulikuwepo huko tokako, tunasema ni amani amani basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni ya moto, nikimaanisha kwamba dawa ya moto basi siku zote huwa ni moto. Lakini kikubwa zaidi fahamu kwamba wakati huo huo ambao naamini ya kwamba mashambulizi ya Israeli ndani ya Irani hayana maana yoyote yale. Wakati huo huo unaamini ya kwamba basi mashambulizi ya Israeli ndani ya Irani hayalenga shabaha. Wakati huo huo unaamini ya kwamba basi mashambulizi ya Israeli ndani ya Irani ni makombora tu biskuti. Fahamu ya kwamba Myahudi huyo ameua watu karibia 150 ndani ya siku mbili kati ya mataifa ya Lebanoni pamoja na Gaza. Wakati huo huo unaamini ya kwamba Israeli hamna chochote, Israeli hajiwezi, Israeli si kitu, Israeli hamna kitu, Israeli ni wakuua tu. Fahamu basi ya kwamba Myahudi huyo huyo ameua watu 10,000 ndani ya siku 7, watu 2500 ndani ya siku 7 katika taifa la Lebanoni pamoja na upande wa Gaza. Wakati huo huo ukiwa umekaa hapo unaamini ya kwamba makombora yale yaliyofanywa na Israeli ndani ya Irani hayajakuwa na madhara yoyote yale. Makombora yale yalipanguliwa na mfumo wa ulinzi wa Bavari. Mfumo wa ulinzi wa Bavari ni mfumo wa ulinzi unaomilikiwa na Irani ambao ulipangua makombora yale kwa asilimia kubwa. Fahamu ya kwamba basi wajeshi wanne wa Irani walikwisha uawa, walikwisha uliwa. Fahamu ya kwamba basi mifumo ya ulinzi ya Urusi ndani ya Irani imekwisha haribiwa. Fahamu ya kwamba mifumo ya ulinzi ya Irani mwenyewe yote imekwisha haribiwa, na hizi taarifa zimethibitishwa moja kwa moja basi na waziri mkuu wa Israeli, namzungumzia Neta Paka, namzungumzia Benjamin Netanyahu mwenyewe. Wakati huo huo unaamini ya kwamba bana Israeli huyu sio kitu, Israeli huyu amechoka, Israeli huyu anaua tu watoto. Fahamu tu kwamba basi hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba Myahudi tangu vita hivi vianze, tangu aanze hiyo operation ngumu, operation ngumu kuwahi kufanywa na taifa la Israeli, taifa la kishetani ama taifa la Mungu kwa upande wa Kristo, ametumia zaidi ya bilioni 60. Vita ni uchumi, nimewaambia kwa kipindi kirefu, huwezi kuingia vitani bila kuwa na uchumi unaoeleweka. Huwezi ingia vitani bila kuwa na uchumi wa uhakika. Huwezi ingia vitani kama uchumi wako haupo imara, utapigwa kipigo ambacho basi ni kipigo cha mbwa koko. Wakati huo unaamini ya kwamba makombora yote makombora yote ambayo yalirushwa na serikali ya Israeli ndani ya Irani yamepanguliwa kwa asilimia karibia 100, karibia asilimia 100. Fahamu basi ya kwamba vita upande wa Urusi na Ukraine vinaendelea. Mtanange kati ya Urusi na Ukraine unaendelea. Kichapo kati ya Urusi na Ukraine unaendelea. Maana ni kwamba bado wameamua kumalizana wao kwa wao, bado wameamua kukubaliana, kutokukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee yao basi ni kumalizana. Katika ukuu wa Mwafrika, mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya natamani sana vita vingeisha jana, natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo niseme hivyo? Mimi ni nani leo niseme hivyo? Usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita basi wakati kuna amani. Usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita basi wakati kuna amani, sababu hakuna ambaye atabaki salama, hakuna ambaye atabaki salama. Nikikumbusha ya kwamba uchaguzi mkuu nchini Marekani Unaendelea. Wakati mwingine Harris Kamala haeleweki, mara sera za Trump anazifanya kuwa za kwake, sera za kwake anazifanya kuwa za Trump. Yani bado ni msuguano mkali. Harris Kamala na kila saa, yani yeye haeleweki. Wakati mwingine kama vile anamuunga mkono Trump, wakati mwingine kama vile anampinga Trump, wakati mwingine kama vile anachukua sera za Trump kuzifanya kuwa za kwake. Bado uchaguzi mkuu nchini Marekani bado haueleweki. Lakini tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2024 ndo siku ambayo tutakwenda kushuhudia nani atakuwa ataibuka kidedea kuliongoza taifa kubwa lenye nguvu kiuchumi na teknolojia duniani. Lakini taarifa ambazo zimetoka hivi leo nasema kwamba Urusi kwa mara ya kwanza, Urusi imekuwa ndo taifa la kwanza basi lenye nguvu kijeshi duniani. Katika baadhi ya maeneo Urusi anaongoza kuwa wa kwanza katika baadhi ya maeneo duniani. Kwa mara ya kwanza Urusi anashika namba 1. Sasa sijajua atashika nafasi ya kwanza mpaka lini, lakini kwa taarifa za leo kwamba Urusi katika baadhi ya maeneo imekuwa taifa la kwanza lenye nguvu kijeshi duniani. Sana sana kuwa na jeshi kubwa, yani upana wa jeshi la Urusi ni mkubwa, upana wake ni mkubwa mno. Lakini wakati huo huo sawa kumbuka kwamba Irani anafikiria namna gani ataweza basi kumbomonda, nasema ataweza kulipa kisasi tena. Sasa itakuwa ni piga nikupige, mchezo wa paka na panya, piga nikupige, mchezo wa paka na panya. Lakini serikali ya Israeli wanasema kwamba wao kama wao wataendelea kuipiga Irani, wataendelea kuichapa Irani kidogo kidogo tu, kidogo kidogo wataendelea kuichapa Irani. Huyo ndo mbishi, namzungumzia Myahudi. Ukisikia wabishi, we umkubali Myahudi, usimkubali, yani umpende usimpende, lakini ukweli ni kwamba Myahudi ni mbishi. Myahudi ni mbishi haswa. Yani ni mbishi katika wabishi wa dunia, basi Myahudi ni mbishi. Kumbuka wakati huo huo ambao ukiamini ya kwamba Irani haijapigwa makombora, si Israeli hajaishambulia Irani, si Irani hamna alichokifanya pale, si Israeli hamna alichokifanya pale. Fahamu tu ya kwamba Myahudi anapambana na mataifa karibia 7 au makundi karibia 7. Huyo ndio Myahudi. Huku Hamas anakula kichapo, huku Hezbollah anakula kichapo. Na hivi ninavyozungumza hapa nilipo sasa hivi, Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nasema hivi kwamba mji wa Tiro ndani ya Lebanoni, mji wa Tiro ndani ya Lebanoni unateketea, unawaka moto. Hivi ninavyozungumza, mji wa Tiro unawaka moto, unateketea ndani ya Lebanoni hivi ninavyozungumza. Wakati huo huo, fahamu kwamba Myahudi huyu anaipiga Irani, anaipiga Lebanoni, anaipiga Syria, anapiga Hamasi, anaipiga Yemen. Sawa, huyo ni Myahudi huyo. Yaani anapiga huku, hastania ni nani stop. Nani stop. Ndio maana inasema kwamba ametumia bilioni 60 dolari za Kimarekani. Nasema bilioni 60 pesa za Kimarekani, sio pesa za kibongo, pesa za Kimarekani. Bilioni 60 ametumia Myahudi katika vita vyake vya Mashariki ya Kati, na hajasimama ni nani stop, na hamuogopi mtu. Lakini fahamu tu kwamba wamesema wazi kwamba wataendelea kuichabanga, kuishambulia Iran. Nikusoma kitu kimoja hapa, usio kusema Mpoki hivi na hivi. Upande wa taarifa hizi kutoka upande wa huko Irani, kwa machache tu upate kuelewa kile ambacho kinaendelea. Lakini fahamu tu kwamba pia Volodymyr Zelensky upande wa Ukraine amekiri wazi kabisa kwamba sasa Ukraine inapambana basi na Korea ya Kaskazini. Ukraine sasa ipo vitani na Korea ya Kaskazini, kwamba Ukraine haipo tu vitani na Urusi peke yake, hapana. Ukraine ipo vitani pia na Korea ya Kaskazini, nchi ambayo inaendeshwa na Kim Jong Un, mzee wa kutetemesha aka Kiduku, aliyoingia madarakani mwaka 1900 na mwaka 2011 baada ya kifo cha baba yake Kim Jong Un. Kwa ufupi sana, huyu amesoma mataifa ya Ulaya Mashariki, na pia vile vile Kim Jong Un huyu aliingia madarakani akiwa katika umri wa miaka 27, yeye pamoja na dada yake. Aliandaliwa kuwa kiongozi Kim Jong Un kipindi akiwa na umri wa miaka 9. Maana ni nini? Maana ni kwamba jitahidi sana kuandaa watoto wako mapema.
Jitahidi sana kuwaandaa watoto wako mapema. Miaka 9, namba 9 ni namba kamili. Mtoto mwenye miaka 9 ni mtu mzima, ukimfundisha jambo analishika. Miaka 9 ni namba kamili, ni namba ya mafanikio, namba kubwa sana katika maisha. Kwa hiyo Kim Jong Un ambaye leo hii anaisumbua Marekani, mzee wa kutetemesha Korea Kaskazini, amepeleka wanajeshi karibia 3000 kwenda kuisapoti Urusi. Niwaambia mwanzoni kabisa kwamba vita ni washirika. Usipokuwa na washirika hamna sehemu unaenda. Vita ni washirika. Usipokuwa na washirika hakuna sehemu unatoboa, hakuna sehemu unaenda. Maana ni kwamba Urusi imefika hatua sasa ameona bora sasa asaidiwe, maana ni kimbembe nguru embembe indama ejali mwenda. Kimbembe nguru mbembe indama ejali mwenda. Ukienda basi ndio hivyo tena umepakata, ukirudi rudi basi ukiwa umebeba. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Kama hiyo haitoshi, Korea Kusini, Korea Kaskazini kapeleka wanajeshi kumsaidia Vladimir Putin. Korea Kusini yenyewe pia inafikiria kupeleka vikosi, kupeleka silaha Ukraine. Maana kwamba Korea Kaskazini inamsaidia Urusi na Korea Kusini inataka kumsaidia Zelensky. Bado mambo ni magumu, bado mambo ni magumu. Leo tarehe 28 Oktoba mwaka 2024, Korea Kusini inazingatia kufikiria usambazaji wa silaha za moja kwa moja kwa Ukraine endapo ikiondoa sera yake ya kuipiga marufuku misaada wa mauaji. Bloomberg imeripoti na imetathmini kuwa ikiwa hii itatokea, basi kutokana na matumizi ya vifaa na silaha za Korea Kaskazini kwa Urusi, wazalishaji wa silaha kubwa zaidi duniani watahusika katika vita vya moja kwa moja. Korea Kaskazini kapeleka wanajeshi 3,000 ndani ya Ukraine kwenda kumsaidia Vladimir Putin. Korea Kusini inataka kufuta kile kipengele cha kuto kuwasaidia watu ambao kuto kutoa msaada kwa nchi ambayo inajihusisha na umwagaji damu. Na hivyo hivyo maana ni kwamba tunakoelekea, Korea Kusini inakwenda kumsaidia Zelensky kumpatia silaha dhidi ya Urusi. Vita ni washirika, vita ni washirika. Usipokuwa na washirika hauendi popote. Yaani vita kwa ujumla wake, vita vyovyote vile, vita vyovyote vile duniani, vita vyovyote vile duniani vinahitaji uwe na washirika. Bila washirika hakuna sehemu basi unaweza ukaenda. Taarifa hiyo ambayo nimekupa hapo unaweza ukaizingatia kwamba hicho ndicho ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Ulaya. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote basi huwa ni moto. Kama haitoshi, sikia na hapa mfumo wa kulinda makombora wa Irani maarufu kama Bavar _373 washitua vyombo vya habari. Mfumo wa ulinzi wa anga wa Irani Bavar 3 _3 Bavar _373 umeteka hisia za vyombo vya habari vya kimataifa kwa ufanisi wake ambao ulizidi matarajio yote wakati wa shambulio la kigaidi la Israeli dhidi ya Irani. Yaani shambulio la Israeli dhidi ya Irani linaitwa shambulio la kigaidi, na shambulio la Irani dhidi ya Israeli ni shambulio la ukombozi, ni shambulio la kujilinda. Lakini mfumo wa ulinzi wa Bavar 373 ndio taarifa kutoka Israeli zimesema kwamba mifumo ya ulinzi yote ambayo ipo chini ya Irani ilishambuliwa kwa asilimia kubwa, iliharibiwa vibaya. Lakini mifumo ya ulinzi, taarifa zingine zinasema kwamba Irani ilifanikiwa kupangua mifumo ya ulinzi kwa 100%. Wakati huo huo fahamu wa kwamba Irani hiyo hiyo imeripoti ya kwamba wanajeshi wake karibia 4 wamekwisha uawa. Basi mambo ni kama yalivyo. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nimekuja kukupa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Natamani sana mimi basi vita vingeisha jana. Natamani sana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati wa amani, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza basi kubaki salama. Kifupi ni kwamba bado vita vinaendelea na hakuna mtu ambaye Ameamua kuweka silaha zake chini. Wote ni mwendo mdundo, wote wamegoma kufunika kombe ili mwanaharamu apite. Wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Basi na mimi nasema hivi, acha basi manyang'au waendelee kumalizana, acha basi manyangunyangu basi waendelee kumalizana, sababu wameamua kukubaliana kutokubaliana katika ya kwao. Wameona njia pekee ya wao ya kumaliza tofauti zao basi ni kumalizana. Na mimi nasema hivi, acha basi manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au basi waendelee kumalizana. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, tupo tena kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako na maana amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwa